Leta hilo begi bana. Achia basi ile begi bana.
Twende ndani.
Sana ni vipi? Sasa uingie mpaka sasa nitangulia mimi peke yangu afu wewe unabaki nje. Sasa unaonesha nini sasa? Karibu bwana, karibu hapa tushafika Dar es Salaam, ushafika nyumbani kwangu.
Kwa hiyo usitaki kuniambia wewe ndio unaishi humo ndani?
Mke wangu, ndio naishi Dar es Salaam, ndo kwangu ndo hapa. Kutoka na wewe mkoani ndio unakuja kuishi hapa Dar es Salaam.
Hivi si vinyumba vya kijijini hivi kabisa kweli?
Vijijini? Ah, Baba Izolo. Hapa si Dar es Salaam, hapa Ubungo. Ingia bana ndani bana. Ingia bana mpaka watu wote waone kama nimekuja na mke wangu. So watu wote wakijua kama nimeingia na mke wangu sasa hivi.
Salamu tu. Mwa. Mtoto mzuri. Mtoto mzuri. Bwana, ngoja kwanza nijililizi. Najililizi. Unaelewa? Mimi naitwa Baizolo. Baizolo najulikana Ubungo nzima hii. Ubungo nzima, bajaji, bodaboda, sijui daladala, wote wananijua. Naitwa AKA Baizolo, sijui naitwa nani.
Kwanza una maneno mengi. Hebu nenda moja kwa moja kwenye point.
Pointi yangu kubwa, yani mada yangu kubwa. Bwana mimi nakukubali, AKA nakupenda. Hii nakupenda, yani umenivutia kishenzi mtoto mzuri, yani ukiwa mama Baizolo wewe, utafaidi. Yani utafaidi kishenzi ukiwa mama Baizolo.
Una hela wewe? Hadi juu wewe mwenyewe hujiwezi. Utaniweza mimi?
Sikuwezi kwa nini? Andika namba huko. Hii
simu au takataka?
Wi, sio ya mkopo.
Hii sio type yangu.
Hii simu original nimenunua 600,000 hii. Uko vizuri. Sasa tunafanyaje mtoto mzuri? Mimi nakukubali unajua. Nataka uwe wangu kabisa nikumiliki mtoto. Au unasemaje?
Unamkubali nani?
Wewe.
Yaani kwanza nikikuangalia toka chini hadi juu, wewe mwenyewe hujiwezi. Utaniweza mimi?
Nakuweza, nisikuweze kwa nini?
Una hela wewe?
Pesa tu ngoja kwanza. Na dusu. Kula chuma hiyo. Kula chuma hiyo.
Hii hela au takataka? Ndio mimi sio type yako.
Mama! Ibane. Lezigo. Hasa kaswempa vipi, kaswempaje? Ngoja kwanza nikote kieka changu, kieka hichi. Oa mama Baizolo. Mama Baizolo. Yule nitamtokea yule. Sio kweli nitamtokea, yani hivi kibuku changu kakikata nitamtokea ngoja. Mwanangu Nasi, mwanangu Nasi, mwanangu Nasi. Una dimbwi zito la mawazo, natokea kule na kuchora tu. Shida nini mwanangu? Niambie mwanangu. Nitule. Mwanangu, mimi mwanangu nakuelewa sana. Mwanangu nakuona kama upo sawa kabisa. Yaani una mawazo, una mawazo mwanangu, shida nini? Mbona hivyo? Sinaongea na wewe mwanangu, shida nini? Sema kuna kitu mwanangu mimi sijapenda, ni kiukweli kabisa sijapenda. Juzi kati moja mimi nimekuja hapa kukuulizia, si unajua masuala yetu yale ya kutafuta pei, madili yetu ya pesa. Nagonga, oya mzee Nasi, mzee Nasi. Akatokea mtoto mmoja mzuri, kapaka mablichi mweupe mweupe yule shemeje. Shemeje? Hii bwana Nasi upo kuna madili yetu. Alichonijibu, sijapenda dharau. Hii toka. Toka.
Nendeni huko sijui na wewe mwenzio mwambie atafute chumba, sio atafute kazi. Umeona? Mimi nikaondoka kinyonge, yani nikaondoka kinyonge. Ila mimi sijapenda ujue kiukweli. Mimi nakuelekeza.
Mama Baizolo huyo.
Ah, ndo Mama Baizolo. Ah, ila kiukweli yani sijapenda kabisa kabisa. Kabisa sijapenda.
Yaani mimi mwenyewe tangu asubuhi nimeamka hapa nimemsubiri hajalala hapa hajakuja, njaa inaniuma kweli.
Ah, hasa hujanywa chai na kwa kinyonge kama hivyo hujanywa chai mwanangu, eti kisa hujanywa chai na kwa kinyonge. Acha uboya mwanangu, ngoja kwanza. Wewe si mwanangu bwana, nakujua wewe. Kinda jelo ili hapo. Kinda jelo mwanangu, ishi nalo hilo. Kula hata miogo wewe, ikupunguze kidogo njaa.
Asante bwana.
Sasa tunafanyaje? Tuondoke hapo?
Mimi siko sawa. Kuna mtu hapa mtaani anamchukulia mke wangu hapa.
We. Zarau hizo zarau. Nani we, nani mwanangu? Hebu niambie nani mwanangu? Maana yake mimi nakinukisha ujue ukiniambia kitu ujue.
Ila kuna mtu anatembea na mke wangu hapa mtaani.
Ha! Ngoja kwanza niweke vizuri mwanangu. Hilo jambo ujue mwanangu, jambo zito mwanangu. Nani anatembea na shemeji nani? Nipange mwanangu mimi nikakinukisha. Unajua mimi nikikinukisha nanukisha kweli unajua. Mimi sina masiara ujue. Nani nipangilie mwanangu?
Mtu mmoja mweusi mkubwa hivi kwa mtaa hapo juu.
Anakaa hapo mtaa hapo kati hapo.
Mweusi hivi. Mmefahamu mpaka nataka nirudi kwetu Shinyanga nikakae kwetu mwana.
Ah. Yaani mwanangu, umeona huu mji? Huu mji pesa. Yaani mapenzi tu ya kuchanganya mpaka urudi Shinyanga. Ah, sio kweli mwanangu. Huu mji tunatafuta pesa na tunapata pesa tunaishi. Wewe niambie vizuri huyo mtu ni nani nikamnukishia hata dakika 2 saa hizi.
Jamaa mmoja jeusi lipo mtaa huko juu. Sasa ninavyoniambia ninakataka na wakati mchango tena na mke wangu watu wameniambia.
Ah, hizo dharau hizo. Hizo dharau mwanangu. Dharau kubwa sana. Na ninahakikisha nitakinukisha. Yaani nitakinukisha kweli mwaka huu. Baridi mwanangu.
Na mimi leo mimi kazini siendi.
Mwanangu we, mwanangu we. Mimi nina michongo mwanangu, yani mawazo tu mapenzi ndio yanakusababisha usiende kazini. Sema sio kesi. Wewe je, wewe hapo nunua miogo ishi nayo au sio?
Sawa.
Wewe mwanangu, ila usiwaze. We nini mwanangu? Mimi napita hivi au sio? Afadhali nimekuona ndo wewe mweusi mweusi unanywa kiduku sio unaita Aziz Ki. Nisikilize nikwambie tena, unisikilize kwa makini. Tuna hasira na wewe. Habari zako Google tunazo, Facebook, Instagram, SBK zote habari zako tunazo. Nielewe, tutakuumiza. Achana na mke wetu. Unamjua Nasi?
Ah, simjui.
Njoo tuongee hapa kwanza mwanangu. Wewe sikilize. Umjui Nasi? Nandi?
Nandi?
Nandi, umjui Nandi wewe?
Hapana, simjui.
Wewe jifanye ti umjui. Sikiliza, achana na mke wetu, tutakuumiza. Tutakuumiza, tunakwambia tena. Wewe unatembea na mke wetu. Mke wetu Nandi, achana naye.
Sawa.
Umenielewa? Hatuchangie hela yetu hapo. Usituletee mapepe hapo.
Tutakuumiza wewe. Tena jiangalie, mwangalie vile masikio yake vile. Takule wewe, mimi sishobokei wewe, mimi mtu mzito tena nina hasira wewe dogo wewe. Yaani wewe kutembea na Nandy wewe. Si bata ningetembea naye mimi wewe, ningetembea naye mimi Nandy wewe. Una akili wewe. Yaani mwanangu ana mawazo kishenzi mwanangu Nasi kwa sababu yako. Nashindwa hata kwenda kuja kuunga unga hapa Nasi zamu yake leo kuunga hapa. Wewe unashindwa, Nasi anashindwa kuja hapa anawaza tu geto huko. Bahati yako.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Salama, habari za siku?
Safi za kwako.
Salama.
Niambie.
Bwana, kuna watu wananitisha. Kuna mmoja alikuja juzi, napita naenda kazini, ananiambia niachane na mke wangu, niachane na mke wangu. Sasa mimi simjui. Mwingine wa pili kaja juzi kati hapa, kanikuta darajani kwa napita, naye anasema shemeji yangu anatembea na shemeji yangu, na wote wasiwajui, sio anatokea wapi.
Hebu achana nao bwana, asikutishe.
Kweli. Lakini ya kuambiwa nayo ya kuzingatia.
Wewe unataka kuzingatia nini?
Ah, we tena utule. Nimekufuma sijakufuma?
Basi tulia, kuwa mtulivu.
Nimekufuma sijakufuma na kuelekeza.
Sawa, kuwa mtulivu sasa.
Na nipangaje sasa?
Tulia. Sawa, kuwa mtulivu, haya mambo yanaongeleka, kuwa mpole.
Nimsikize wapi babu nimekufuma? Shemeji huyo.
Hebu
Unatembea.
Kuwa mtulivu.
stop wewe. Kwani wewe umetumwa si ndio? Umetumwa na kuuliza.
Hai, yani kiukweli, yani ilivyo kiukweli, Nasi ndo mimi na mimi ndo Nasi. Na we ndo Nandy na mimi ndo nini na nilivyo, yani kila kitu we ndo mama Baizolo na mimi Baizolo. Kiukweli kabisa mimi sijapenda wewe, sikiliza, nitakuumiza wewe na kumind kishenzi, mwangalie mweusi.
Wewe kuwa mtulivu, kuwa mtulivu.
Niwe mtulivu vipi?
Tulia, mambo yanaongeleka. Usiwe na hasira. Haya.
Unanitulizaje kwa mfano?
Tulia, mambo yanaongeleka.
Yaani utembee na shemeji yangu afu mimi nitulie? Sikiliza, tutakuumiza, umesikia? Sio watu wazito ujue, mwangalie vile.
Sikia sasa, najua sana unapenda sana hela. Shika hii.
Shingapi shingapi?
Shika nimekwambia.
Shingapi kama buku sichukui.
Unataka hela utaki?
Shingapi?
Unataka hela utaki?
Nataka basi. Cha tano hicho. Mama, cha tano hichi. Yaani hichi cha tano shemeji yangu kiukweli kabisa kiukweli. Tunachimbaga shimo mimi na mwanangu Nasi yani. Tunapewa shilingi 3000 gawana 2500 2500. Leo umenipa cha tano. Mama yangu siseme mdomo na upiga gundi.
Kia unaongea sana. Nimekupa hiyo kama kifumba mdomo. Wewe wako uende ukamwambia yule mjinga mwenzako kama mmenikuta hapa. Wewe aenda kuja nikuzingua utakao kaamini. Tembea.
Sisemi.
Nenda
Ah, toka nenda.
Yangu we mwangalie vile mweusi.
babu, sina maongezi yetu, nenda. Wewe ushachukua, nenda.
Mwangalie sura baya.
Tembea.
Ah, shemeji jamani, roho inaniuma mie. Mama.
Vipi?
Alafu na wewe. Wewe mwanzo na mwisho kusimamisha mahali kama hapa. Wewe una hela zako. Kwa nini unanisimamisha mimi barabarani? Mimi sitaki micholesho ujue wewe.
Watu wenyewe ndo hawa. Sasa huyu ndo aliyenikuta kwa darajani anasema shemeji yake.
Alafu na sikia nikwambie. Wewe mwanzo na mwisho kunisimamisha mahali kama hapa. Sijui unanielewa.
Sawa, hii ya mwisho tutakuwa tunatoka sehemu nyingine.
Kuna wewe una hela zako, unashinda kunipeleka hata hotelini huko.
Sawa, hii ya mwisho nitakuwa tunakutana sehemu nyingine.
Nataka hotelini tena VIP unipeleke. Maana kusimama barabarani micholesho mimi sitaki.
Sawa, hayo mambo madogo hayo tutayamaliza.
Anzingua bwana.
Sawa, kwa hiyo sasa baadaye.
Baadaye.
Haya, poa poa, baadaye.
Shikamoo.
Marhaba, subiri, subiri. Hebu njoo, njoo mara moja. Njoo mara moja. Vipi kaka?
Safi.
Dada yako yuko wapi?
Ah, sijajua make mimi nilivyotoka nyumbani nimwacha akiwa anajiandaa. Sijui alikuwa anaelekea, hata sijui.
Ah, basi sawa, nenda kamwambie niko hapa namsubiria. Ah, sawa.
Marahaba, vipi?
Safi. Dada, kuna mtu kaniagizia, ni mkaka fulani hivi mrefu afu mweusi. Alikuwa anakuulizia wewe.
Yupo?
Nimemwacha kule. Kasimama kule, nimemwacha.
Ila usema mimi kama nakaa hapa namsubiri sana anakuwa kufanya yeye anapenda micholesho.
Afu dada, fundi kasema kabaki anakudai elfu ngapi? 2000.
Oh, fundi naye haya sawa. Sikia, uende nyumbani ukawahi kupika. Alafu naomba usimwambie mtu yote kama umenikuta hapa au umemkuta yule mtu kule. Au shemeji yako awe na tafadhali.
Shemeji akiniuliza,
Mwambie nimeenda kazini. Ila unasema mpaka mimi nakaa hapa namsubiria, kichomfanya aende kule ni kitu gani? Yaani anapendaga micholesho huyu. Ah.